Wa watu waliokuwa wametokea Ileje, waliokuwa wanataka kuwatembelea wenzao waliokuwa upande huu wa pili wa Tukuyu. Kulikuwa na haja ya kuja huku,
Wimbo huu unazungumzia daraja la Mungu lililoko mto Kiwila.
lakini hapakuwa na mahali pa kupita. Lakini jitihada za hapa na pale zilifanyika, ikaja kutokea
Lilikuwaje likagundulikana?
wakajikuta wako ng'ambo baada ya kuvuka.
Ilikuwaje likapewa jina kwamba ni daraja la Mungu?
Njia ya Mungu imepita kwenye vichaka na maeneo mengi ambayo haidhaniwi utatokea ushindi ama litatokea tumaini.
Fahamu ni kwa nini lilipewa jina likaitwa daraja la Mungu.
Yeremia anasema yaangalieni mapito ya zamani. Mapito ya zamani maana barabara zilizokuwa zinapitwa zamani ambazo kwa sasa nyingi zinakuwa zimeota miti na vichaka.
Kwanza fahamu asili ya Wandali na Wanyakyusa,
Lakini anasema mkipita katika njia hizo mtapata raha nafsini mwenu.
ya kwamba lilikuwa ni kabila moja
Hili ni daraja kongwe kuliko madaraja mengine yote ya mzungu unayoyaona pale ng'ambo.
na asili yao ilikuwa ni Morogoro.
Na pamoja na daraja la mzungu kujengwa kwa ustadi, lakini watalii hawaji hapa kuja kuona daraja lile.
Waliposikia kwamba Mbeya ni clean city na kuna neema ya maisha, haraka sana wakaanza safari kuelekea huko, lakini wakiwa njiani wakatofautiana uelekeo.
Wanakuja kuona daraja ambalo lilifanywa na Mungu mwenyewe. Lakini jambo la pili, imeonekana kwamba misionari walikuwa wanatoka kuja kuanzisha makanisa, walipotaka kwenda kuanzisha makanisa Ileje, kanisa la Moravian,
Wanyakyusa wakasema tupite kushoto, na Wandali wakasema tupite kulia.
hili daraja lilitumika kama kiunganishi cha kuwaunganisha ili wakafikishe Injili, na wale waliokuwa wanatokea huko waende kuabudu kule Rungwe
Wakaachana hapo, lakini Wanyakyusa wakawahi kufika, na wenzao Wandali wakajikuta wametokezea Ileje. Ni kwa sababu hiyo ili kufika Tukuyu mzunguko kawa mrefu, ndio maana wameitwa Wandali.
wakitumia hili daraja.
Jina Wandali walipewa na Wanyakyusa kwa kuwa ni lugha inayotokana na Kinyakyusa inayotamkwa kuwa halandali, manake waliochagua njia ndefu.
Kwa hiyo daraja hata inavyoita daraja la Mungu liliunganisha watu wa Mungu waliokuwa wakitafuta suluhisho kutoka kwa Mungu.
Kwa sababu ya uchovu wa safari ya siku nyingi, iliwalazimisha waanzishe maisha huko huko Ileje.
Sisi tumekuja, tumewahi kuliona na lakini tumekuja tunaimba wimbo na lijulikane kwamba ni fumbo.
Lakini baada ya miaka mingi, Wandali walipata habari kwamba jamaa zao waliotoka pamoja nao Morogoro, kule walikochagua kwenda Tukuyu,
Ni daraja lililokuwa limefunikwa na manyasi na vichaka, lakini lilikuja kugeuka kwa suluhisho la wengi kufika walipotaka kufika, na hata zaidi ya walipotaka kufika. Mungu ni daraja la mtu kufika alipodhania na ambapo hakudhania.
mambo yanawaendea vizuri.
Efeso 3:20 anasema shukuriwe yeye afanyaye mambo makubwa kuliko tuyawazayo na tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Hao Wandali wakachukua mbuzi wao ili wakawaone jamaa zao Wanyakyusa,
Na uhakika Mungu wa mbingu na nchi, kwa wote watazamiao tumaini kutoka katika yeye,
ikiwezekana wawape silau, ili na wao wapate chochote kutoka kwao.
wakati wowote atafanya jambo ambalo jambo hilo litakuja kuitwa ni daraja la Mungu.
Katika kwenda kwao huko Tukuyu, wakitokea Ileje, walikutana na kizuizi cha mto Kiwila.
Tumeona na tunajaribu kufananisha daraja hili la Mungu
Kila walipojaribu kuvuka, waliona mto ni mkubwa unawasomba, wakarudi nyuma.
na matumaini yaliyokuwemo na fumbo lililokuwemo ndani ya daraja hili,
Walianza kutembea kuambamba karibu na mto, wakitafuta mahali wanaweza kuvukia.
na tukiutazamia ukombozi wa Yesu Kristo wa maajabu mengi ambao pengine utakuja kufananisha
Wakapapita mahali ambapo kwa sasa
na wimbo huu.
panaitwa Danieli Tebukomu, manake sijaruka vizuri, eneo lililo karibu na chuo cha magereza cha Kiwila.
Tukiishi tutaishi kwa Mungu, tukifa tutakufa kwa Mungu. Ni kwa sababu hiyo tukiishi ama tukifa tu mali ya Mungu.
Hapo pana sehemu finyu ambapo maji yote ya mto Kiwila yanapita hapo.
Tunaamini, tunakiri jina la Mungu ili tuepuke maumivu na aibu, na hata tungeyapitia ije itokee siku yenye matumaini inayoonyesha hatukupita katika njia hii ili kuumia, tulipita njia hii ili kuepuka maumivu.
Wandali hao walisema kwa vyovyote vile, hapa ndo mahali pekee tunatakiwa kuvukia.
Tutabaki kutazamia njia ya Mungu na daraja la Mungu hata katika maeneo yanayodhaniwa hapatatokea daraja ama njia, ama haiwezi kufanywa hiyo daraja.
Akaanza wa kwanza akaluka akiwa amejifunga kamba ya mbuzi kiunoni, ili akifika ng'ambo amvushe mbuzi kwa nguvu.
Kwa mikono ya kawaida ya wanadamu, yako mazingira mengi ambayo kufanya daraja inakuwa kazi ngumu, lakini Mungu hufanya njia mahali pasipo na njia.
Alipoluka yule mbuzi akaogopa maji, akajivuta nyuma, na Mundali akaangukia kwenye maji.
Klipu hii pengine uko wakati ambao utakuja kuilinganisha na matukio fulani
Na alipoangukia kwenye maji akapiga kelele, oh, Danieli Tebukomu, sijaluka vizuri. Kwa sababu hiyo yeye pamoja na mbuzi wakasombwa na maji.
ama hali fulani itakayokuja kuonekana duniani.
Wandali wengine
Hii ni Sauti ya mtu aliaye toka nyikani anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Atanyera bukomu. Hajaruka vizuri huyu. Wandali wengine wakasema atanyerite bukomu huyu. Hajaruka vizuri huyu.
Tazama, heri mtu atakayeteswa, atakayepigwa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu zake.
Mwingine akajianza naye karuka, likamtokea kama la yule wa kwanza. Wandali wenzake atanyerite bukomu. Wandali wenzake wakasema atanyera bukomu huyu.
Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hiyo ni maana ya neno Maranatha.
Na mwingine akajaribu vivyo hivyo, likamtokea lile
Amen.